Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya ufugaji pamoja na kilimo. Leo mpenzi mtazamaji, nataka niwaletee somo la ufugaji wa mbuzi, na hasa hasa tutazungumzia ni kitu gani ufanye ili mbuzi wako waweze kuzaa mapacha. Na imekuwa ni watu wengi wanakuwa wanauliza mbuzi anazaa mapacha au inakuwaje? Na mtu anapohitaji kununua lazima aangalie, je, hao mbuzi wana sifa ya kuzaa mapacha? Ndio maswali mengi wanayouliza. Japo kuna misi nyingi ambazo nimeziona kwamba watu wanafikiria kwamba kuna uwezekano kwamba hata kama mbuzi sio wa aina ya mapacha anaweza akawa na anazaa mapacha. Sasa leo nitaenda kuzungumzia vitu viwili ambavyo ni vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie kama mfugaji ili mbuzi wako waweze kuzaa mapacha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuhakikisha kwenye ufugaji wako ni bridi, aina ya mbuzi ambao unawafuga. Itakuwa ni maajabu sana kwamba mbuzi sio bridi ya mapacha alafu utegemee kupata mapacha. Kwa hiyo ni lazima kwanza kwenye kufuga uhakikishe unatafuta bridi ambayo ina sifa za kuzaa mapacha. Na bridi kama hizo ni bridi kama Boa, Red Kalahari, Gala, Savana, na mbuzi aina nyingine ambao ni wa loko ambao ni wanaitwa Muvende au Buha Goti. Hawa mbuzi wanapatikana sana ukanda wa Kigoma na ukanda wa Bukoba. Wote hawa mbuzi wanapatikana, wana sifa kubwa ya kuzaa mapacha. Kwa hiyo mbuzi, kitu cha kwanza ambacho ili mbuzi wako waweze kuzaa mapacha, kitu cha kwanza ni bridi. Uhakikishe una bridi ambayo ni bridi nzuri ambayo ina sifa za kuzaa mapacha. Nikisema bridi, watu wengine wanaweza wasinielewe, na maanisha aina. Sio kila mbuzi wanazaa mapacha. Kwa hiyo ili mbuzi aweze kuzaa mapacha, ni lazima huyo mbuzi atokane na koo ambayo inatokana na mapacha. Watu wengi wanakuwa wanauliza anapotaka kununua beberu, anahisi kwamba kuna beberu tu ambaye anaweza kusababisha kuzaa mapacha. Ni kweli anaweza akazaa mapacha, lakini sio kwa mbuzi wako ambaye hana ukoo wa sifa ya mapacha. Kwa hiyo kama beberu atakuwa ametoka kwenye koo ya mapacha ambao wanazaa mapacha, akienda kupanda mbuzi ambaye hajatoka kwenye koo ambayo inazaa mapacha, huyo mbuzi hawezi akazaa mapacha, ila kwa watoto wake wanaokuja mbele, kizazi cha tatu au kizazi cha pili, kinaweza kikawa na sifa za kuzaa mapacha kutokana na baba ambaye alitoka kwenye ukoo wa kuzaa nini? Mapacha. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hakuna beberu ambaye utategemea kwamba ataletwa mbuzi wako sio wa koo ya mapacha, beberu aletwe, wakati huo huo anapanda hao mbuzi wako, alafu utegemee wale mbuzi wazae mapacha kutokana na kwamba beberu alitoka kwenye koo ya mapacha. Hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu huyu mbuzi ambaye anaenda kupandwa hana vinasaba vya kuzaa nini? Vya kuzaa mapacha. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe mbuzi ambao majike utakaokuwa nao kwenye shamba lako wawe wana vinasaba vya mapacha. Na mbuzi kama hao ni hao ambao nimewasema, Gala, Boa Goti, Red Kalahari, Savana, hao wote wana sifa za kuzaa mapacha. Mfano, ukiangalia mbuzi wa aina ya boa, boa anaweza kuzaa mapacha mpaka vitoto vitatu, vinne, vitano kwa wakati mmoja. Anaweza kwenye mimba moja akazaa mapacha watoto wanne mpaka watano. Huyo ni sifa, ni mbuzi aina ya boa. Kwa hiyo ni mbuzi ambaye anatokana na koo ambayo ina uwezo wa kuzaa mapacha na sio beberu ambaye amesababisha yule mbuzi azae mapacha. Sijui kama hapo wapenzi watazamaji mmenielewa. Na maanisha kwamba beberu tu peke yake hawezi akasababisha wewe mbuzi wako wakazaa mapacha kama wale mbuzi wako ulionao hawatokani na ukoo wenye mapacha, wale mbuzi hawawezi wakazaa mapacha, ila watoto wao ndio wanaweza, ambao watazaliwa na beberu yule ambaye ametoka kwenye ukoo wenye vinasaba vya mapacha, hao watoto ndio baadaye wanaweza wakakuletea mapacha. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunashauri sana uwekeze kwenye Swala la breed. Chagua breed nzuri na breed ambayo inaweza kukuletea faida. Hawa Small East African mara nyingi wanazaa watoto mmoja mmoja. Mbuzi ambao ni wa loko ambao wana sifa ya kuzaa mapacha ni hawa ambao nimewataja, Buha na hawa Muvende goat, ambao hawa wanapatikana kwenye maeneo kama hayo niliyoyataja ya Kigoma, maeneo ya Bukoba, Kagera, Karagwe, kuja kote hiyo ukanda huo unaweza ukawapata hao mbuzi ambao ni wa. Kwa mpenzi mtazamaji, sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha mbuzi wako wakazaa mapacha ni chakula. Kwa hiyo vyakula vinaweza vikasababisha mbuzi wako wakazaa mapacha au wasizae mapacha. Kama ilivyo kwa binadamu, mama anapokwenda kupata ujauzito au anapokaribia kwenda kwenye ujauzito kupata ujauzito, kuna vyakula ambavyo anakula kwa ajili ya kujiandaa na hali ile, au anapokuwa mjamzito kuna vyakula ambavyo anakula kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hivyo hivyo pia kwenye mifugo na wenyewe wanatakiwa uanze kuwaandaa mapema wakati kabla hawajafikia kipindi ile, hujafikia ile kipindi cha breeding season. Kwa hiyo unatakiwa mbuzi wako unawaandaa, unawapatia vyakula ambavyo vina madini na vyakula vingine vyote ambavyo vina balance diet ya kutosha, ambavyo vitaweza kukusaidia mbuzi wako waweze kutoa mayai ambayo ni mengi na yakaweza kuchamvushwa yote kwa wakati mmoja. Kwa mpenzi mtazamaji, ile dhana ya kwamba beberu, mtu anakuuliza kwamba beberu wako anazaa mapacha akitegemea kwamba ukimpa yule beberu ataenda ampatie mapacha wakati huo huo, hiyo dhana haipo. Kinachotakiwa, hakikisha unazingatia hivyo vitu viwili. Kwanza ni koo, hakikisha unawekeza kwenye bridi ambayo ina vinasaba vya mapacha. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine cha pili ambacho nimekisema ni chakula. Hakikisha mbuzi wako anapata chakula ambacho kinajitosheleza. Na mpenzi mtazamaji, nikualike tu kwamba somo lingine litakalokuja litaelezea vyakula vya mbuzi, ni vyakula gani ambavyo unatakiwa mbuzi wako uwaandae wakati wakiwa wanaenda kwenye kupata kwenye breeding season. Utapata hapo, utapata mbuzi majike watakula chakula gani, madume wanatakiwa wale chakula gani, lakini pia hata wakati wakiwa na mimba wale vyakula gani, wanapokuwa wamezaa watoto wale vyakula gani, ili hawa watoto waweze kuwa na afya nzuri na waweze kuwa na mili mikubwa. Baadaye hawa hao watoto ndio wanaweza kuja kuendeleza vile vinasaba vya kuwa na mapacha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, karibuni sana, na kama kuna maoni unaweza ukaweka hapo kwenye sehemu ya comment section, sehemu ya maoni, na tunaweza tukaweza kuona maoni, kama ni maswali, ni nani anahitaji majibu, tunaweza tukaandaa vipindi kama hivi tukatoa majibu kuhusiana na maswali yako. Karibuni sana, na kama ndio mara yako ya kwanza kuona chaneli yetu, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, na hata kama sio mara yako ya kwanza lakini hujafanya hivyo, nikusihi uweze kufanya hivyo ili pale ambapo tunapotoa somo letu tu unaweza kutupata moja kwa moja. Asanteni na karibuni tena, tukutane wakati mwingine.